إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadiyun nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Naam, ndugu yangu na mfuatiliaji wa Al-Hidayah Online, tunaendelea na darasa zetu ambazo tunaendelea nazo kupitia Al-Hidayah. Bado tupo katika al-asl al-awwal, msingi wa kwanza katika ile misingi sita aliyoitaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah katika risala yake aliyoiita Al-Usulu Sittatul Adhima, kwamba misingi sita ambayo ni misingi mikubwa. Tulikuwa bado tupo katika msingi wa kwanza ambao ni ikhlasu dini ta'ala, ikhlasu dini lillahi ta'ala wahdahu la sharika lah, wa bayanu dhiddihi alladhi huwa shirku billah, wa kaunu akthari alquran fi bayani hadha al-asl min wujuhin shatta bikalamin yafhamuhu abladul amma, thumma lamma sara ala akthari al-umma ma sara, thumma lamma sara aktharu ala akthari al-ummati ma sara adhhara lahum ash-shaytanu al-ikhlasa fi surati tanaqqus au fi suratin tunaqqisu as-salihin au fi surati tanaqqus as-salihin wa at-taqsir fi huquqihim, wa adhhara lahum ash-shirka billah fi surati mahabbati as-salihin wa atba'ihim. Ndugu yangu mtazamaji, tukaelezea kwa ufupi ikhlasu dini lillahi ta'ala wahdahu la sharika lah katika darsa iliyopita, na leo kwa taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala tutatizama maneno yake aliyosema wa bayanu dhiddihi alladhi huwa shirku billah, na kubainisha kinyume cha ikhlas ambacho ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana tauhid kinyume chake ni shirki, na shirki kinyume chake ni tauhid. Huwezi ukazungumzia tauhid bila kugusa shirki, kama ambavyo huwezi ukazungumzia shirki bila kugusa tauhid. Na nususi nyingi ukizitizama zimekaa katika sura kama hiyo. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasul an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni kitu na kinyume chake. Kwa hiyo katika kulingilia hilo ambalo ni shirki, ambao ni kinyume cha tauhid na kinyume cha ikhlas, tutizame maelezo kuhusiana na shirki ni nini, lakini pia yale ambayo yanayofungamana na shirki, ambayo yote biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutayatizama kadri ambapo tutakavyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema shirki, wanachuoni wana maana gani wanapotamka neno shirki? Wanaeleza wanachuoni kuwa shirki ni neno ambalo ni dhiddu tauhid, ni kinyume na tauhid. Shirki ni kinyume na tauhid, kama ambavyo alivyoeleza Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah yeye mwenyewe katika risala hii aliposema wa bayanu dhiddihi, alladhi huwa shirki, na kubainisha kinyume chake, kinyume cha tauhid ambacho ni shirki. Lakini pamoja na hayo, nini maana ya ashirki? Anasema kama walivyoeleza wanachuoni akiwemo Sheikh Salih ibn Fauzan hafidhahullah, alisema wa huwa sarfu shay min al-ibada. Anasema wa huwa sarfu shay'in min al-ibada li ghairi llah, kwa maana kwamba shirki ni nini? Ni kukipeleka kitu, kukitoa kitu chochote katika vitu vinavyohesabika ni ibada na kuipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa sarfu shay'in min al-ibada li ghairi Allah subhanahu wa ta'ala, kukitoa kitu, kukiondoa chochote ambacho ni ibada ukakitoa badala ya kukipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukakipeleka kwa asiyekuwa Allah, hiyo ni shirki. Pia wanachuoni mwingine Sheikh Muhammad Shami, katika wanachuoni wakubwa, katika kitabu chake na yeye alichokiita Tauhidul Ibada, naye ameeleza shirki ni kitu gani. Akasema pia hivyo hivyo kwamba ni dhiddu tauhid. Pia akasema wa huwa sarfu shay'in min anwa'il ibadati li ghairi llah kaddu'ai wan-nadhri au i'tiqadu shay'in min khasa'is ar-rububiyya li ghairi llahi karrizqi au ad-durr wan-naf' au tamthilu khalqi llahi billahi wa nahwu dhalika. Kwamba shirki ni nini? Anasema sarfu shay'in min anwa'il ibada, ni kukigeuza kitu, kukitoa kitu katika aina za ibada ukakipeleka li ghairi llah, kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani chochote ambacho Uislamu unakihesabu kuwa hicho ni ibada ukakipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu kwamba hilo umefanya ni shirki. Anasema kaduai wanadhir, kama vile kuomba, kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuomba ni ibada, dua ni ibada. Sasa ile dua utakapoitoa badala ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie matatizo yako, ukaenda kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ukamuomba, umekushafanya shirki. Ukamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa katika vitu ambavyo unayemuomba hana uwezo wa vitu hivyo, hapo utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadhir, pia mfano wa ibada hizo pia ni kama nadhiri. Mtu kaweka nadhiri aliyoweka kaiweka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano akaweka nadhiri, ikitokea Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia labda kupata kazi, mshahara wake wa kwanza atakaopata ni kwenda kuchinja kwa ajili ya nini? Kwenda kuchinja kwa ajili ya mizimu. Hii ni nadhiri ameweka, lakini nadhiri aliyoweka hakuiweka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuiweka kwa ajili, ameiweka kwa ajili ya hiyo mizimu. Hapo tayari mtu huyu kafanya shirki. Nadhiri yenyewe aliyoweka kafanya shirki, lakini hata kule kuchinja kwenyewe atakuwa amechinja kwenye nini? Amechinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni shirki, na hili lipo sana, lipo sana katika jamii. Kuna watu wana kawaida kila baada ya muda wanaenda kuomba katika mizimu. Kuna watu katika hali ya kawaida waliozoea wanaiona ndio Nini ndio utamaduni? Kwenda kuomba katika makaburi, kwenda kuomba katika mizimu fulani, hii ni shirki. Kwa sababu gani? Kwa sababu adduau ibada, dua ni ibada, na kuitoa dua hiyo, wa sarfu libadati lighairi llahi subhanahu wa ta'ala, na kuitoa dua hiyo au ibada hiyo kaipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na umetoka katika tauhid. Akaendelea kusema mwanachuoni huyu, au i'tiqadu shay'in min khasaisi rububiyya lighairi llah, au kuitikadi chochote katika yale mambo ambayo ni maalum, ni khasa, yanahusiana tauhid rububiyya, yanahusiana ubwana wa Allah subhanahu wa ta'ala, yanahusiana na uendeshaji wake wa viumbe vyake, kama vile riziki. Akaitoa mtu akaitikadi kwamba kuna mwingine anayeweza hilo, basi asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtu kafanya shirki. Katika shirku kwenye nini? Fi rububiyya, katika shirki au kafanya shirki katika ubwana wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pale mwanzo akimuomba asiyekuwa Allah amefanya shirki fil ibada au fil uluhiyya, kamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada au katika kuabudiwa kwake. Na hapa aina ya pili kafanya shirki katika ubwana, uendeshaji wa mambo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wote tunafahamu, awe Muislamu asiwe Muislamu, anafahamu kabisa kwamba kuna mambo ni maalum, hakuna anayeweza zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile swala zima la nini, la riziki. Allah ndiye mtoa riziki, Allah ndiye muumbaji, Allah ndiye mwenye kufisha, Allah ndiyo kila kitu. Sasa atakapoitikadi mtu kwamba kuna kiumbe kinaweza kikampa riziki, kuna miungu inaweza ikampa riziki, kuna makhirizi yanaweza kampa riziki, kuna viduku vyungu vyungu hivi vinaweza vikampa riziki, huyo akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, huyo akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hili. Au dhurri wan naf'a, au akaitikadi kwamba kuna kitu kinaweza kikaleta madhara na kuna kitu kinaweza kikanufaisha, kwa maana kitu hiki kitamdhuru yeye asipokifanya au akienda kinyume na matakwa yake, ana imani akaitikadi kuwa kitamdhuru, hiyo ni shirki. Au anaitikadi kuwa kitamnufaisha kitu hiki, hicho hiyo pia ni shirki katika nini? Fi rububiyya. Na hili pia lipo sana. Kuna watu leo wanaishi katika maisha ambayo wanaamini bila kuingia katika biashara yake akiwa katika mazingira fulani, biashara hiyo siku hiyo haitoki. Mtu anaamini kabisa kwamba ana itikadi kwamba biashara yake akifunguliwa na mtoto wa kiume, basi biashara hiyo itatoka na atapata manufaa makubwa sana, na akifunguliwa na mtoto wa kike, basi biashara hiyo itakuwa ni biashara ambayo siku hiyo itakuwa ni siku ambayo anaita yeye itakuwa ni siku ya nuks. Lakini hakuna, vyote hivi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa akiitikadi hivyo ana madhara. Akiitikadi kwamba asipofuata masharti ya mizimu ya kwao atadhurika, na akifata yale masharti atanufaika, hiyo ni shirki. Au tamthilu khalqillahi billahi wa nahau dhalika, au kumfananisha viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, kuvifananisha na Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa, mathalan kwamba sifa hii ni sawa au sifa ya binadamu ni sawa na sifa ya Allah moja kwa moja. Na hii tuna maana kwamba zinaweza sifa zikafanana, lakini zile sifa haziwezi kufanana katika uhalisia wake, zinaweza zikafanana katika majina. Kwa hiyo yote atakayeona kwamba mwanadamu huyu na yeye anasikia kama anavyosikia Allah subhanahu wa ta'ala, huyo pia kafanya shirki. Atakayeitikadi Kwamba mwanadamu huyu ana ujuzi wa kujua ghaibu kama anavyojua Allah subhanahu wa ta'ala, huyu pia kafanya shirki. Ndugu yangu mtazamaji, mpaka hapo takuwa tumesimamia katika hii taarifu ya shirki, maana ya shirki. Insha Allah katika kipindi kijacho taendelea na kuangalia yanayofungamana na shirki ambayo ni kinyume cha tauhid. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.